Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na moja ya tukio kubwa ambalo linasadikika kuwa limeweza kutokea siku ya jana, ambapo ifahamike kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara kuvamia kambi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba kwa sasa wako maeneo ya City Lounge Hotel ambapo Simba wameweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa mujibu wa Maulidi Kitenge, ameweza kuvujisha picha ikimwonyesha ndugu Haji Sunday Manara akifika katika hoteli hiyo kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo kidogo. Sasa kwa upande mwingine, Maulidi Kitenge ameweza kuibua mapya kuhusiana na Haji Sunday Manara kuonekana katika kambi za Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu Maulidi Kitenge ameweza kutujuza maneno yanayosema hivi: Afisa mhamasishaji wa Yanga Haji Manara ambaye anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 na shirikisho la soka nchini TFF leo ameonekana City Lounge Hoteli ambako inasemekana Simba imeweka kambi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club. Haijafahamika Manara alifuata nini hapo, lakini picha za mitandaoni leo zinamwonyesha Manara akiwa eneo la mapokezi la hoteli hiyo. Kwa chini wakaandika Manara avamia kambi ya Simba. E bwana, hiyo ndiyo stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo, ambapo ikumbukwe Manara pia alishawahi kufanya kazi na klabu ya soka ya Simba kama afisa habari. Mara baada ya kugombana na waajiri wake wa zamani akaweza kutimka na kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya yote haya kuzushwa kwa upande wa Manara, watu wengi walitaka kuona ni nini ambacho Manara atakwenda kukisema mara baada ya tukio hili kutokea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikikionyesha kikosi cha Yanga Sports Club, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: Nendeni mkapiganie jezi na jina la klabu, kachezeni kama champions wa nchi na mabingwa wa muda wote. Kadhirisheni umma wa Tanzania, nyie ndiyo Young Africa. Kaiambieni dunia kwamba klabu hii ndiyo kubwa zaidi kwenye taifa hili. Kawapeni furaha wananchi ambao timu yao inafanywa watoto wa kambo. Mna uwezo mkubwa wa kushinda hii mechi. Nyinyi ni kikosi bora na kisicho na shaka. Chezeni kwa tahadhari kubwa na heshima kwa wapinzani wenu bila kuwaogopa. Nafasi hii ni yenu ya kuendelea kutengeneza heshima na rekodi zenu binafsi na za klabu. Kila laheri, keri na fanaka ziwaangazie usiku wa leo insha Allah. Hayo ni maneno mazito ambayo ameweza kuyaandika ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya kukiposti kikosi cha Yanga Sports Club na kuonyesha bado yupo karibu na kikosi cha Yanga Sports Club na bado anaitakia Yanga mema. Lakini kwa mujibu wa Maulidi Kitenge ameweza kutujuza kwamba afisa mhamasishaji huyu aliweza kuonekana maeneo ya City Lounge Hotel ambapo ndipo kambi ya Simba ambapo imeweza kujiweka kwa ajili ya kujifua na mechi dhidi ya Yanga Sports Club. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, wanakwambia bora inyeshe tujue panapovuja. Ngoja tusubirie matokeo, alafu tutakwenda kukujuza mengi zaidi kuhusiana na sakata hili. Kama bado hujasubscribe, embu ka subscribe na kisha nenda eneo la comment ka comment kwa hiki kinachoendelea. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.